Evelyn Aoko alikuwa na ndoto nyingi baada ya kumaliza shule ya upili, lakini ndoto yake ilizimwa baada ya kutambua kwamba alikuwa mjamzito.
Ningejua kuna family planning, yes, nimeamua kuwa sexually active, but ningejua kuna vitu kama hiyo nini, achana pitu ni kuzuia mimba peke yake. Ningejua hata vitu kaa CD, vitu, ningekuwa that educated. Vitu zingine singepata hiyo mimba and singetoka tu shule niende kwa early marriage, of which kunisaidia hadi saa hii. Huyo mtoto mi nilikuwa na dreams mob sana, but huyo mtoto amedelay dreams zangu. Nilikuwa nataka at least nikuwe dancer mkubwa sana.
Evelyn anaingia katika data mpya iliyotolewa na Wizara ya Afya Kenya kuwa visa vya wasichana wadogo kupata mimba za mapema zimeongezeka nchini Kenya. Visa kama hivi vimeiweka taifa la Kenya katika nafasi ya tatu duniani kuwa na mimba za utotoni, jambo linaloweka kizazi cha kesho katika hatari ya kukosa masomo, kwani wasichana wengi ambao hupata ujauzito katika umri mdogo huwa hawaendelei na masomo. Hata hivyo, kuwa mama na umri mdogo haikuwa rahisi kwa Evelyn.
Ka first born, kuna vile umerudi kwenyu hakuna heshima. Sasa ikabidi nimemove from our home, nimeenda kukomboa nyumba 1500. Hapo nafaa hiyo that 500 ndio chakula, ndio bado ulipe nayo rent, ujue mtoto atavaa pampers aje, na mtu mwenye alikupatia mimba hata ujui penye yako.
Takwimu zaidi kwa Wizara ya Afya na Baraza la Taifa la Kudhibiti Ukimwi zinaonyesha kuwa maambukizi mapya ya HIV na mimba za utotoni yamekuwa yakiongezeka kwa mwaka uliopita.
Sababu ya kuogopa mzazi, watasema nini, nilikuwa wapi, ama nitapigwa. Nikaamua labda ninyamaze. So nikajipata nimenyamaza. After let's say one month, nikajipata mimi ndo huyo niko na mimba. Kwa hii harakati ya kujua niko na mimba, nikajipata pia niko na virusi vya ukimwi, nimeathirika.
Katika baadhi ya jamii ambapo unyanyapaa wa kijinsia umekita mizizi, wanaume bado wanaendeleza manyanyaso ya kijinsia, kulipia ngono na hata wakati mwingine kupuuza matumizi ya kondomu wakati wa tendo la ndoa. James Nyango ni mmoja wa wazazi tuliozungumza nao.
Ufukara imeingia mpaka mzazi haezi leta chakula kwa meza, na msichana akifika a certain age anakuanga na mahitaji kama kutumia, wakati wanatumia sanitary pads, wakikosa ilibidi aende kwa mwanaume ambaye atamdanganya na pesa kidogo kidogo.
Madhara ya mimba za utotoni mara nyingi huathiri vibaya hali ya kijamii na kiuchumi ya kina mama wachanga kutokana na unyanyapaa na kutosaidiwa ipasavyo baada ya kujifungua katika hali yao mpya kuwa mzazi. Hata hivyo, mwakilishi wa shirika la Mathare Transformers Jack Owuor amefufua matumaini kwa wazazi wachanga.
Baada ya pili tuanze kuelimisha watoto wetu na jamii ambao wameathirika, na pia tukuwe na wale wanasema mentor mothers ama wanawake wale watoto ambao wamekuwa wale pamoja, tuwaambie kwamba kupata mimba sio mwisho, lakini sasa wewe ukuwe kama ambassador kwamba mimi nilipata mimba nikiwa mdogo na hiki nilikuwa nayo. Sasa nisingependa tuwe na ambassador wengi ambao wana advocate for change kwa wanawake, unajua wako na elimu ya kutosha kuhusu hii mambo ya teenage pregnancy.
Mimba za utotoni bado ni ishara dhahiri kuwa visa vya ngono kufanywa kiholela bado ni vingi miongoni mwa jamii. Visa hivi hufungamana na hatari chungu nzima ikiwemo kusambaa kwa magonjwa kama vile ukimwi. Zaidi ya Wakenya milioni 1.4 wanaishi na HIV, huku mazingira magumu ya wasichana na wanawake na vijana yakihusishwa na umaskini, ukosefu wa elimu na fursa za kazi yakichangia kuongezeka kwa idadi hiyo. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.